Majeruhi ambayo yametokea leo hii tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Ni kwamba ajali ambayo imetokea ni inahusisha basi la kampuni ya Fikoshi Investment mali ya Fidelis Kamanya. Basi hili lilikuwa linatokea huko Muleba na kwingineko ambako limetokea, na lilivyofika hapa katika eneo hili la Hamugembe inaonekana kwamba ni kama limemzidi nguvu dereva na kupelekea ajali ambayo imejitokeza. Hata hivyo, bado jeshi letu la polisi linaendelea kufanya uchunguzi ili kuweza kujua chanzo kamili kilichosababisha ajali hiyo, kwamba ni Mwendokasi au labda breki zimefail. Itajulikana baadaye na tutawapa statement. Lakini hata hivyo, hali ya majeruhi na vifo ambayo inatajwa tutathibitisha baadaye. Mpaka sasa tunaambiwa kwamba kuna majeruhi wapatao 33 na vifo 4 na kuna watu wazima. Bado tunasubiri takwimu kamili kutoka kwa wamiliki wa basi ambao tunatarajia watatuambia kulikuwa kuna abiria wangapi exactly. Kwa hiyo mpaka sasa tunaomba umma utambue kwamba ajali imekuwa hiyo, imesababisha majeruhi 33 na vifo 4, na pale tutakapo confirm kulikuwa kuna jumla ya abiria wangapi au kuna ongezeko la vifo na majeruhi, tutawaiteni tena na kuweza kuwafahamisha. Serikali wilayani hapa Bukoba, na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera na serikali kwa ujumla, tunatoa pole kwa majeruhi wote ambao wamekumbwa na kadhia hiyo, lakini kwa ndugu zao, kwa maana ya jamaa na marafiki wote ambao pengine wamepoteza ndugu zao na ambao ndugu zao pia wameweza kujeruhiwa. Serikali inaendelea kufuatilia, na nitumie fursa hii pia kuweza kuwasihi na kuwashauri wamiliki wa vyombo vya usafiri wahakikishe wanawapa maelekezo maalum madereva wao kujaribu kuheshimu au kuzingatia mila na desturi za uendeshaji wa magari, kuheshimu sheria za usalama barabarani, kuto kukimbia sana mahala ambako hawastahili kukimbia. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaweza tukawakinga abiria wetu, tunaweza kuwakinga Watanzania wenzetu, lakini na wao wenyewe. Hata hivyo, dereva yeye hajaweza kupoteza maisha, yupo ni mzima, anaitwa Joseph Nyerere ambaye kabila ni Msukuma, ana umri wa miaka 38, mkazi wa Mwanza. Kwa hiyo waandishi wa habari, tunaomba mtufikishie pole kwa Watanzania wote na ndugu zao wote ambao pengine wanaweza kuwa wamekumbwa na kadhia hii. Tunasikitika sana. Ni imani yangu kwamba pengine madereva wataisaisha kama pengine chanzo cha ajali imekuwa ni wao.